Asante, karibuni kwa studio. Habari zenu?
Salama.
Nasikia sauti iko sawa kabisa, tunawasikia vizuri, loud and clear.
Okay.
Na nyinyi mnatusikiliza vizuri, mnatusikia vizuri?
Yeah, nakusikia vizuri pia.
Basi nataka pia nimsalimie dada, namuona ako hapo kando yako.
Niko naye hapa kando.
Dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Karibu sana, habari ya asubuhi.
Salama, sijui wewe. Nashukuru.
Tunashukuru tuko salama hapa. Tuko na mgeni mwingine hapa anaitwa Paulo Hassan. Amezaliwa katika Uislamu, amelelewa katika Uislamu, ameusoma Uislamu, lakini vile ako hapa si Muislamu tena, ni Mkristo.
Ni kweli nafuatilia pia.
Asante, hebu toa salamu Paulo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dadangu.
Waalaikum salam warahmatullah.
Ya, tunakukaribisha. Najua kwamba tutakapokuwa naendelea kukujibia maswali, kikubwa tu ambacho naweza kuomba tusiweke msimamo wa dini, lakini tuache vitabu zenyewe ziongee, na mwisho wa siku tutaweza kubaliana, si ni ukweli?
Ndio, ni ukweli, na pia nashukuru sana kwa nafasi hii kwa sababu pia kuna marafiki zangu sasa hivi wanawatizama kwa live kutoka India, Saudi Arabia pamoja na USA.
Ndio, ndio,
Ndio maana nimeomba iwe live na wao pia wapate kujifunza.
ndio, ndio. Jazakumullahu khairan, Mungu awazidishie kheri. Sisi letu ni kuwakaribisha, na ninajua ya kwamba dini tukipewa nafasi ya kuzungumza na tuwe na uhuru wa dhamiri, natumai ya kwamba kila mtu anaweza fikia mahali akajiamlia bila kulazimishwa, kwa sababu imani ni kitu ambacho kila mtu ana uhuru wa kufanya makubaliano yake na maamuzi yake kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
Ndio.
Ndiyo, asante kwako mwalimu.
Asante sana dada, kwa sababu umewaalika wenzako ambaye ni madugu zako walio katika sehemu mbalimbali, na ninatumai ya kwamba wanatufuatilia pia. Tumeweka linki katika sehemu ya kucomment, wakati watakapoona ya kwamba pia na wao wako na maswali, wanakaribishwa pia wao kujiunga nasi katika studio yetu. Kwa hivyo kama unaweza kuongea nao, unaweza kuwaandikia, waambie katika sehemu ya kukomenti nimetuma linki ambayo wataitumia pia na wao kujiunga ndani ya studio. Lakini jambo ambalo ningetaka kwanza tufanye ni kwamba tunapoongea haya maneno ya dini ama haya maneno ya kiimani, kwanza tusiongee na jaziba, tuongee kwa upendo, kwa sababu wote ni wanadamu, tunatafuta uzima wa milele. Kwa hivyo tuzungumze maneno ya kweli, bado tukiwa tunaheshimiana.
Ndio.
Asante. Sasa jana niliweza kufundisha nikaonyesha kwamba Uislamu hauwezi ukajitegemea ukaweza kusimamisha ukweli, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanayoaminiwa na Waislamu ambayo yakiingia katika akili ya mtu mwenye anataka kujua ukweli mpaka yawe na maswali ambayo yanatakikana yajibiwe. Na wakati mwingi utapata ya kwamba baadhi ya Waislamu, kwa mfano ukiangalia kwa mfano hapa tukitakapokuwa tunaendelea, tutakuwa tunaendelea kwa uhuru, lakini unaweza ukafuata katika comment, unapata ya kwamba Waislamu wengine wanapatwa na hasira, wanaandika comment za matusi, comment za madharau. Lakini mimi naamini ya kwamba mtu yeyote anayemwabudu Mungu hawezi akamtukana mwenzake ama akamkejeli mwenzake, lakini mtu anatakikana kusikiliza hoja za mtu, alafu mnajadiliana, mnajibizana. Kama hamtakubaliana, mnaachana kwa amani. Na kama nitakujibu maswali yako na yakakushawishi, hauna budi isipokuwa kuamua kutoka katika Uislamu ili uweze kurithi uzima wa milele wakati wa mwisho, wakati kutakapofika siku ya Kiyama. Hilo ndilo jambo ambalo linaweza kutusaidia zote kwa pamoja. Unasemaje?
Ndio, nakubaliana.
Asante, karibu sana. Sasa naomba uweze kuwa free, kuwa huru, uulize maswali yoyote. Hapa tuko na vitabu vyote, hakuna swali ambalo utauliza ambalo hatutajibu. Kwanza, kitu ya kwanza niseme ya kwamba Uislamu kuna watu ambao wanaitwa wasomi, maulamaa wa Kiislamu, watu wasomi wa dini ambao wameandika imani za Kiislamu. Kwa mfano, katika Uislamu kuna imani ya majini, ya kwamba kuna majini walisilimu, na wanafanya ibada yao vipi, majini ni ya kina nani. Utapata ya kwamba kuna shehe ambaye ni msomi, ana elimu ya majini, kaandika habari za majini katika kitabu. Kwa hivyo tunapoenda katika maktaba za Kiislamu tunapatana na vitabu hivi, tunavisoma ambavyo vinaeleza imani ya Kiislamu kwa undani, lakini wale walioandika ni mashehe wenye kutegemewa. Kwa hivyo hizi vitabu vyote viko hapa, vitabu hizi zote ziko hapa, tutazisoma kwa ajili ya kujibu maswali utakayouliza.
Ndiyo,
Kwa hivyo karibu, kuwa huru kuuliza swali lolote, karibu.
asante. Nina maswali kama 8 hivi ya kuuliza, yakiwa pamoja na ambayo nilitumiwa na marafiki zangu wanahitaji kujua.
Naam,
Hayo maswali mengine nimeulizwa pia na marafiki zangu, wakaomba niwe mbadala wa kuuliza ili wapate kujua. Sasa hivi wako live wanatusikiliza.
naam, naam. Swali la kwanza ulisema maswali ni manane. Anza swali la kwanza.
Swali la kwanza linasema Yesu ni Mungu, yani vipi? Nahitaji uthibitisho kutoka katika Qur'ani na Biblia.
Ati Yesu ni
Yesu ni Mungu kivipi? Na nahitaji ushahidi kutoka katika Biblia na Qur'ani.
Asante, asante. Naomba niweze kujibu swali hiyo kwa maelezo zaidi kutoka kwa Qur'ani na kutoka kwa Biblia. Kwanza kitu cha kwanza, na samahani kwa vile naona mko na changamoto ya intaneti. Sijui kama tunapoendelea kujibu maswali haya yatakuwa yanasikika vizuri kwenu, maana naona bado mna changamoto ya internet. Shetani naye ni balaa. Anataka sana watu wa Mungu wasije wakaelewa. Kwanza habari za Yesu, watu wengi wamekosa kumwelewa na kumfahamu katika uungu wake, na sio Waislamu peke yao, hata Wakristo wengi wamekosa kuelewa Yesu ni Mungu kivipi. Yesu ni Mungu kivipi? Tunapoogelea kuhusu habari za Yesu kuwa ni Mungu kivipi, lazima kwanza tuweze kupata majibu kutoka katika Biblia. Kwanza msomaji, naomba unisaidie Waibrania 1, Waibrania 1 mstari wake ni wa kwanza. Katika mstari wa kwanza wa Waibrania 1 mstari wa kwanza, ningetaka dada usikilize kwa makini na wale ambao waliouliza swali hili wasikilize kwa makini. Nitajibu kwa mujibu wa Biblia na baadaye nitaweza kuweka hoja kadhaa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo sitakuwa na upendeleo hata kidogo. Soma Waibrania 1:1 kwanza.
Waebrania 1 sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza, Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndio. Aha. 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 Ndio. Subiri. Kwanza, kitu cha kwanza, Biblia imeeleza ya kwamba kuna Mungu ambaye zamani alikuwa anasema nasi kupitia manabii, lakini kwa siku hizi anasema nasi kupitia mwanawe aliyemweka kuwa mrithi wa yote, na katika yeye aliweza kuufanya ulimwengu. Kwa hivyo kuna Mungu aliufanya ulimwengu kupitia kwa mwanawe. Kwanza kufika hapo tujue yule Mungu aliyeumba ulimwengu kupitia mwanawe, huyo si Yesu, huyo si Yesu. Mungu aliyekuwa anasema nasi kupitia manabii hakuwa Yesu, lakini sasa hivi huyo Mungu anasema nasi kupitia mwanawe. Kwa hivyo Yesu anabaki katika sehemu ya mwana wa huyo Mungu aliyekuwa anasema nasi kupitia manabii, na sasa anamtumia Yesu kusema nasi. Lakini andiko hilo limesema huyu Yesu ambaye ni mwana amerithi vyote kutoka kwa Mungu, na pia Mungu aliumba kupitia yeye. Sasa naomba unisomee mstari wa 3 na mstari wa 4. Inasemaje?
Mstari wa 3, Waebrania 1:3 inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Ndiyo. Kwanza huyu Yesu ni mng'ao wa utukufu wa huyo Mungu,
na chapa ya nafsi yake.
na tena huyu Yesu ni chapa ya nafsi ya huyo Mungu. Kwa hivyo kidogo tu kwanza, dada yangu, unapouliza swali hili, naomba kwanza usikie andiko vile linavyoweka wazi ya kwamba kuna Mungu ambaye Yesu ana chapa yake. Kwa hivyo Yesu ana chapa ya huyo Mungu. Alafu
Inaendelea kusema
ndiyo,
Na chapa ya nafsi yake.
Maliza.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Aha. Ndio. Ndio. Maliza.
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorisi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kupita lilivyo. Subiri. Sasa hapa Biblia inaeleza ya kwamba huyu mwana ambaye ni Yesu amerithi jina lililo tukufu ambalo malaika hawawezi kulitumia. Kwa hivyo kuna yule ambaye ni mwenye jina na kuna yule ambaye amerithi jina la huyo. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu anayerithi jina lake, anayerithi jina lake. Kwa mfano, ninaposema mimi naitwa Dasha, mimi naitwa Dasha, mtoto wangu mimi Dasha anarithi jina langu kwa sababu nimemzaa. Kwa hivyo Yesu kwa sababu amezaliwa na Mungu anarithi jina la Mungu. Na tunaposema anarithi jina la Mungu, mpaka awe anarithi asili na sifa zote za Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Sasa naomba unisaidie mstari wa 8 na mstari wa 9, kwa sababu swali limeulizwa, Yesu ni Mungu kwa njia ipi?
Inasema
Kwanza katika Biblia unaposikia Mungu mmoja wa kweli, si Yesu. Mungu mmoja wa kweli wa pekee, si Yesu. Yesu ni mwana wa huyo Mungu wa kweli wa pekee. Lakini Yesu ana uungu kwa sababu amezaliwa naye, ana uungu kwa sababu amezaliwa naye, ni mtoto wa Mungu kwa kuzaliwa. Kwa hivyo ana uungu sawasawa na baba yake, lakini kwa njia gani? Ya kuzaliwa. Kwa hivyo anabaki kuwa mwana wa Mungu aliye na uungu. So tusikie,
mstari wake wa 8 Waebrania 1:8 inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
ndiyo inasemaje? Aha. Unaona, huyu Mungu sasa anaongelea kuhusu mwanawe. Huyu mwanawe ni Yesu. Anapoogelea kuhusu habari za mwanawe, anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Kwa hivyo Mungu mwenyewe amemuita mwanawe, amemuita mwanawe Mungu. Lakini ili kusija kukawa na Mungu wawili, kwa sababu Mungu amemuita mwanawe Mungu, ili usije ukasema sasa kuna Mungu wawili. Hapana, kuna kuwa na Mungu mmoja, kwa sababu naomba unisomee katika mstari wa 9 inasemaje?
Mstari wa 9 inasema, umependa haki,
Ndiyo. Sasa Mungu anasema habari za mwanawe, anasema mwana amependa haki, mwana amechukia maasi, kwa hiyo Mungu, Mungu wako.
umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta.
Umeona, ili kusije kukawa na Mungu wawili, kwa sababu mwana wa Mungu ni Mungu, na ili kusije kukawa na Mungu wawili, Mungu amemuita mwanawe Mungu na akasema kiti cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Lakini mstari wa 9 akasema Mungu Mungu wako, Mungu Mungu wako. Kwa hivyo kwa ile swali ambaye dada ameuliza, Yesu ni Mungu kwa njia gani? Yesu ni Mungu kwa njia ya yeye kuwa mwana wa Mungu. Nataka niongeze, Wayahudi walipokuwa hapa, Yesu alipokuwa hapa duniani, hebu nisaidie Yohana 5 mstari wa 18, walijua ya kwamba Yesu anajifanya kuwa sawa na Mungu kwa sababu ya kusema yeye ni mwana wa Mungu. Yesu hajawahi kusema mimi ni Mungu. Yesu hajawahi kusema hivyo. Lakini Yesu muda wote alikuwa anasema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alikuwa anasema baba yangu ni Mungu. Wayahudi walikuwa wanaelewa kwamba mwana wa Mungu ni Mungu. Na sasa kwa sababu mwana wa Mungu ni Mungu, anabaki kuwa mwanawe aliye na uungu. Kwa hivyo baba yake ni mkuu kuliko yeye, na yeye anapata zote kutoka kwa baba yake, kwa sababu yeye ni mwanawe aliyemiliki yote kwa kurithi kutoka kwa baba yake. Soma tusikie.
Inasema hivi katika 5:18 kitabu ni cha Yohana.
Ndio inasemaje?
Biblia inasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Aha. Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake,
Ndio. Aha. Safi. Alimuita Mungu baba yake
akijifanya sawa na Mungu.
akijifanya sawa na Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu yuko sawa na baba yake. Kwa hivyo Yesu anaposema Mungu ni baba yangu, alikuwa anajifanya sawa na Mungu, kitu ambayo Wayahudi walikuwa hawajakubali. Kwa hivyo Yesu, kwa swali ambalo dada ameuliza, kwa mujibu wa Biblia kuna mavazi mengi, maandiko mengi ninaweza kutoa, lakini Nataka nikujibu straight to the point ya kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa tukija katika Qur'ani, naomba uchukue Qur'ani sasa. Qur'ani, nisaidie katika Qur'ani 43 mstari wa 81. 43 mstari wa 31.
43:80.
Sasa nitakuonyesha kwa nini Yesu ni Mungu na hakuna mwingine aliye na sifa ambazo Yesu ako nazo ndani ya Qur'ani. Hayupo mwingine, Daudi, Suleimani, hata Muhammadi, hakuna aliye na sifa alizo nazo Yesu katika Qur'ani. Soma tusikie.
Qur'ani 43:81 Suratu Zukhrufu inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma angelikuwa na mtoto,
Inasemaje? Sema ndiyo, kama angelikuwa na mtoto
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo,
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo.
kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Unaona, Mtume Muhammad alisema mtoto wa Mungu anaabudiwa, anafaa kuabudiwa. Sasa ingawa Qur'an inasema Mungu hana mtoto, lakini kwa mujibu wa Yesu mwenyewe anasema katika Biblia ya kwamba Mungu ni baba yangu. Kwa hivyo Mtume Muhammad naye ama Qur'an inasema kama Mungu ana mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu. Kwa hivyo mtoto wa Mungu akiwepo anaabudiwa. Sasa kitu ambacho nataka sasa niweke kabisa kabisa kuonyesha ya kwamba Yesu ana uungu hata ndani ya Qur'ani. Sasa ningeomba unisaidie Qur'ani 16 mstari wa 17. Dada hii sikiliza kwa makini. Nimewachallenge Waislamu na walimu wa Kiislamu. Hakuna Muislamu anayejibu hii hoja. Hii challenge mnayoitoa kwa Waislamu, hakuna Muislamu anaijibu isipokuwa kukejeli tu. Isipokuwa kukejeli tu. Soma tusikie.
Inasema hivi katika Qur'ani 16:7, eti yule anayeumba
Mstari wa 17. Sikiliza dada, Qur'ani inasema eti yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu.
naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba?
Ndio. Kwa hivyo yule anayeumba ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu
Na hawezi kuwa sawa na wasio.
wasioumba.
Kwa hivyo ukiona anayeumba ni Mungu, na yule ambaye sio Mungu hawezi umba chochote.
Ndiyo.
Hiyo ndio hoja ya Qur'ani. Kwa hivyo aliye anayeumba ni Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kubali Dasa akaumba. Mimi siwezi nikakubaliwa kuumba, ama Muhammad kaumba, ama Suleiman kaumba, ama Daudi kaumba. Hao ni wanadamu. Mungu hawezi kuwapea sifa ya uumbaji. Lakini katika Qur'ani Mungu anampa Yesu sifa ya uumbaji, anamwachilia aumbe kwa sababu ni mwanawe, ana asili ile ile yake ya kiungu, anakubali aumbe. Nisaidie Qur'ani 3:49. Usikilize, mimi sasa nawauliza Waislamu, katika manabii 124 ambao mko nao na mnawaamini, kwa sababu unadai mnaamini manabii. Sasa niambie, ni nabii yupi aliwahi kukubaliwa aumbe chochote isipokuwa Yesu? Na kwa sababu Qur'ani nasema Mungu peke yake ndiye anafaa kuumba, kwa nini Mungu akubali Yesu aumbe wakati Mungu mwenyewe ndiye anafaa kuumba? Sikiliza.
Inasema hivi katika Suratul Imran sura ya 3 aya yake 49, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege,
Ndiyo, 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 ndiyo. Aha. Na kuumbieni, pointi yangu ni hiyo, na kuumbieni katika udongo sura ya ndege, kisha
kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
aha. Kwa hivyo kuna Mwenyezi Mungu ametoa idhini Yesu aumbe ndege, na Biblia inasema vitu vyote viliumbwa kupitia mwanawe.
Ndege.
Mungu aliumba kupitia mwanawe. Kwa hivyo kuna katika Qur'ani wanasema Yesu kaumba ndege, kakubaliwa na Mwenyezi Mungu aumbe ndege, na Mungu anasema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu ndani ya Qur'ani, Yesu ni Mungu ndani ya Biblia kwa sababu ameumba sifa ambayo ni ya Mungu pekee. Mimi nafikiri ninaomba niingie katika Qur'ani niweze kuwa nimejibu swali hilo. Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Barwani. Tafsiri ya Barwani iko huko chini ile. Tafsiri ya Barwani 471. Kwa nini nimesoma tafsiri ya Barwani? Kwa sababu tafsiri ya Barwani wanatoa Kiarabu wanaweka vile kilivyo katika Kiswahili. Qur'ani 471 inasemaje? Hayupo mwingine wa saburi hii. Qur'ani 471 inasemaje?
Inasema hivi katika Qur'ani 471,
Ndio.
inasema enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
Msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndio, ndio,
Hakika Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni neno lake Mwenyezi Mungu aliloliweka ndani ya Mariamu,
aha, ndio, ni neno lake Mwenyezi Mungu. Sasa swali, kama Yesu ni neno la Mungu, neno la Mungu likiwekwa ndani ya Mariam, Yesu ni neno la Mungu. Alafu
na ni roho yake, na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
unaona Yesu ni roho na ni neno, hakuna mwingine ambaye ana sababu hiyo. Sasa point yangu katika kujibu swali, Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Nitakuwa nimejibu swali yangu aliyouliza dada yangu. Hivyo ndivyo ninavyoamini na ndivyo Biblia inavyosema. Lakini wale wanasema Yesu ndiye Mungu yule mmoja wa Biblia, hiyo si kweli. Yesu ni Mungu, ana Mungu wake kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, anakuwa Mungu katika asili, lakini nafsi ya Mungu katika Biblia ni ya babake Yesu. Hajawahi onekana, hatujawahi muona, tutamuona siku ya mwisho. Lakini Yesu ni chapa yake, anafanana naye, anachukua sura ya baba yake, lakini ni Mungu katika asili, sio Mungu katika nafsi. Nitakuwa nimejibu hiyo swali. Swali ya pili, na kama
Swali la pili, ndiyo, umejibu.
hujaridhika na hiyo, kama hujaridhika na majibu hayo, unaweza ukaongea jambo lingine, alafu tukaendelea kabla si kujibu hivyo, alafu nikulazimishe kuamini. Kuna jambo ambalo umelielewa hapo?
Kwa upande wangu mimi nimeelewa.
Haya, swali la pili sasa.